Okay, basi sawa. Tamthilia ya Pressure inazidi kuendelea, lakini pia matukio ambayo yametokea siku ya leo ni matukio makubwa ambayo mpaka watu wamesema hii imekaaje. Basi tumekwenda kuwaletea uchambuzi kidogo, matukio ambayo yametokea yanamaanisha nini. Lakini kabla sijaendelea tu nikupe hongera kubwa kabisa mshabiki wetu wa Swahili Top, lakini pia mfuatiliaji wetu wa tamthilia yetu ya Pressure kwa kuweza kuingia katika mfungo wa Ramadhani, lakini pia kuweza kuingia katika mfungo wa Kwaresma. Sasa nategemea kwamba mashabiki wote siku ya mchana hatuli. Sasa wewe ambaye unakula sijui ni dini gani. Sasa tunaendelea basi na tamthilia yetu ya Pressure. Sasa tunaona kabisa Dori, uamuzi ambao ameweza kuchukua ni uamuzi mkubwa na ni mgumu kabisa dhidi ya mwenyekiti ambaye ni baba yake mzazi. Lakini pia bado mjomba wake Baruti amezidi kuleta baruti, amezidi kuleta tabu kwa kijana Baruti. Lakini pia kitu ambacho kimetokea ni kwamba Baruti ameweza kukubali kabisa kwamba yeye ndiye aliyeweza kumpa ujauzito kwa njia ya kumbaka yule dada ambaye ana ujauzito wake. Sasa nini ambacho kimetokea mpaka Baruti amekubali polisi? Nikukumbushe tu, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usiweze kusahau kudondosha comment katika tamthilia yetu pendwa kabisa. Sasa tunaona kabisa mjomba wake Baruti anazidi kutumia mbinu nyingi zaidi ili mradi tu aweze kurudi nyumbani kwa Baruti. Sasa amewaalika watu wa kutosha, vijana kama 5 hivi 6, amewambia nipeleke nyumbani najifanye kama nimepigwa huko, lakini pia nijifanye kama nimekunywa pombe, sieleweki kabisa, ili mradi tu Baruti akiniona atanionea huruma kwamba mjomba yupo katika hali ngumu, basi niweze kumsaidia. Zote hizi ni mbinu ambazo anazifanya ili mradi tu aweze kurudi nyumbani kwa Baruti, kwa sababu imeonekana mjomba alitakiwa kubeba kesi ya Baruti, ile kesi ya ubakaji, lakini mjomba akamnawa Baruti na kusema kwamba Baruti ndiye aliyehusika. Hicho ndo kisa cha kuondoka pale nyumbani. Sasa mjomba ameweza kufanikiwa na mbinu yake hiyo ya kuweza kujifanya eti ni mgonjwa amepigwa kutokana na kutembea na wake za watu. Sasa mjomba amejifanya kama amezidiwa, yupo katika hospitali haongei, kumbe ni mzima tu, hana nguvu za kwenda kukaa peke yake. Mjomba wa Baruti huyo. Lakini pia uamuzi ambao ameweza kuchukua mwanadada ambaye anaitwa Dori ni uamuzi mgumu sana. Tunakumbuka kabisa mwenyekiti katika episode zilizopita alikuwa na tabia ya kuweza kumnyanyasa, kumtaka kingono binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Dori. Sasa leo Dori amekuwa mtu mzima baada ya kuambiwa kila kitu na baadhi ya watu wa karibu, basi Dori ameamua kwenda kumshtaki baba yake mzazi. Na hivi ninavyokuambia hadi sasa babake mzazi wa Dori ambaye anaitwa mwenyekiti Aberi yupo mahabusu au yupo katika eneo ambalo ameweza kuhifadhiwa, eneo la usalama zaidi, ananyea debe. Sasa hiki kitendo kimemfanya shangazi yake Dori awe mkali zaidi. Tunaona kabisa shangazi yake Dori anamsema vibaya Dori, anasema wewe ndio umesababisha mdogo wangu aweze kufungwa, umesababisha kakangu aweze kufungwa kwa sababu yako. Kwa nini mambo ambayo yalitokea zamani umeenda kuyashtaki leo? Sasa Dori anazidi kusimamia na msimamo wake kusema kwamba shangazi, mimi nimeamua kwenda kushtaki kwa sababu baba bado vitendo hivyo havikuisha, bado vinaendelea, ana vitendo vichafu sana. Lakini kumbe tukumbuke tu baada ya hapo kuendelea kuzozana kati ya shangazi mtu pamoja na mrembo kuitwa Dori, basi shangazi mtu akasema kwangu utahama. Dori akasema bora nihame lakini siendi kufuta kesi. Sasa Dori ameenda kwa rafiki yake kipenzi kabisa ambaye anaitwa Ngwengwe. Sasa Ngwengwe amesema mimi sina shida yoyote, basi utakuwa unakaa kwenye chumba changu hiki hapa mimi nitakapokwenda kuwa shuleni, kwa sababu tunahamia shuleni saizi, wewe utakuwa unaishi kwenye chumba changu. Kwa hiyo Dori yupo kwa Ngwengwe rafiki yake watoka shuleni. Lakini huku mwenyekiti mambo yamekuwa magumu kabisa, kwa sababu tunaona kabisa yupo kwenye adebe, yani namaanisha yupo korokoroni hadi saizi mwenyekiti. Lakini huku wananchi wamezidi kuibua ule uovu na sumu na chuki zaidi ambazo zipo kwa raia wake au kwa wananchi wake au kwa wanakijiji wake, kwa sababu mwenyekiti huyu ameonekana akiwa na matendo ya ovyo kabisa. Cha kwanza kabisa, mwenyekiti anauza mashamba ya watu, anajiona kama yeye ndo ana elimu, anajiona kama yeye ndo shababi na mwenye akili zaidi. Mwisho wa siku anauza hadi nyumba za wananchi wake. Mwisho wa siku anajifanya kama yeye ndo anayejua sheria. Sasa wananchi leo wapo katika vyombo vya habari wanapiga kelele na kulalamika. Ikumbuke wanalalamika, lakini mwenyekiti wao yupo korokoroni. Sasa bado hali inazidi kuwa ngumu sana kwa mwenyekiti katika kijiji hicho hapo. Sasa sijajua mpaka saizi kipi ambacho kitakwenda kutokea. Je, baada ya kugundua mwenyekiti wao yupo jela au yupo korokoroni, wananchi wataendelea kupeleka kesi za kuendelea kumhukumu zaidi mwenyekiti au wananchi watafanyaje? Lakini jambo jingine ni kwamba je, Baruti ataweza kumsamehe mjomba wake baada ya kuweza kumsaliti au kuongea ukweli au itakuwaje? Lakini jambo jingine ambalo tunakwenda kujifunza ni kwamba ujasiri ambao ameutumia mwanadada wa kuitwa Dori, ujasiri huo ni mkubwa sana mwanadada wa kuitwa Dori, kwa sababu ameweza kuenda kuibua yale maovu ambayo wananchi wengi na wanajamii wengi wanateseka. Eti anateseka lakini anavumilia eti kwa sababu huyu ni mama yake, na wengine wanavumilia wanasema kwa sababu huyu ni dada yangu wala huyu ni baba yangu. Kwa hiyo wanaendelea kuteseka, mwisho wa siku wanaamua maamuzi magumu. Sasa somo ni kwamba, darasa ni kwamba tumejifunza kwamba kila kitu ambacho kinakusumbua na kinakutatiza, basi inatakiwa upate njia muhimu na mwafaka ili uweze kutoka kwenye hilo tatizo. Kwanza kabisa ni kugundua tatizo kuwa hili ni tatizo, lakini jambo la pili kutafuta njia. Sasa mwanadada Dori amegundua hili ni tatizo ambalo babake alikuwa anamfanyia. Njia ya kuweza kulimaliza tatizo ni kwenda kumshtaki. Sasa ataweza kufanikiwa mwanadada wa kuitwa Dori, babake aweze kusomewa hukumu mahakamani na mwisho wa siku aweze kutumikia kifungo au itakuwaje? Mimi ni storyteller wako Otiki Classic the Baddest Man. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Bye bye.